Without ceasing.
Lakini ombeni bila kukoma.
In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
Shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Quench not the spirit.
Msimzimishe roho.
Paloso kapaya. You keep the spirit alive in prayer.
Unamweka roho hai katika maombi.
This is the will of God that you pray always.
Basi haya ndio mapenzi ya Mungu kwamba uombe daima.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Now, in Matthew chapter 16, verse 19.
Katika Mathayo 16:19.
Hallelujah.
Hallelujah.
Matthew 16 says this, verse 19.
Mathayo 16 inasema hivi, haya 19.
So then, after the Lord has spoken unto them, he was received up into heaven and sat on the right hand of God. So, sorry, I'm reading the wrong verse. Matthew, find me Matthew. Also, get yourself 16.
Mathayo mlango wa 16, mlango wa 16
Verse 19 says,
aya 19 inasema,
and I'll give unto thee the keys of the kingdom of heaven.
nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Wow, wow. The keys of the kingdom of heaven
Funguo za ufalme wa mbinguni
are used and put into use
zinatumika na kuweza kufanyishwa kazi kupitia maombi.
through prayer. I give unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani
shall be bound in heaven.
litakuwa limefungwa mbinguni,
And whatever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven.
na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
The keys are used for opening and closing.
Funguo zinatumika kufunga na kufungua.
So he says, I give you the keys of heaven.
Basi anasema nakupatia funguo za mbinguni.
On earth here, whatever you close in prayer, it is be closed in heaven.
Hapa duniani utakachofunga katika maombi basi kitakuwa kimefungwa mbinguni.
Meaning whatever you bind on earth shall be bound in heaven.
Kumaanisha utakachofunga kitafungwa mbinguni.
Whatever you loose on earth shall be loosed in heaven.
Utakachofungua duniani kitafunguliwa mbinguni.
I use that verse and I pray from this place that you shall be loosed from prayerlessness.
Basi natumia hiyo, ninaomba kutoka mahali hapa kwamba utafunguliwa kutokana na hali ya kukosa kuomba, kwamba utafunguliwa kutokana na kuomba.
That you shall be loosed from prayerlessness. Every power of the enemy that could have bound you into prayerlessness, I command it to loose you now.
Kila nguvu za adui ambazo huenda zimekufunga usiweze kuomba, na amuru zikakuachilie sasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you must be victorious.
Lazima wewe ushinde, lazima uwe Mkristo aliyefanikiwa,
You must be a successful Christian. You must live a successful Christian life.
lazima uishi maisha ya Ukristo yenye ufanisi.
Therefore, understand, brothers, sisters, it is prayer that moves the hand of God
Basi eleweni ndugu dada, ni maombi yanayosongeza mkono wa Mungu
to intervene in the affairs of his children.
kuweza kuingilia kati katika masuala ya watoto wako.
If you don't pray, God has no way to help you.
Usipoomba Mungu hana jinsi anaweza kukusaidia.
It's in prayer you make your request known unto the Lord.
Ni maombi yanayofanya mahitaji yako yajulikane kwa Bwana.
Prayer releases supernatural force
Maombi huachilia nguvu ambazo si za kawaida
to turn around things for your favor,
kuweza kubadilisha mambo yako kwa kibali chako,
to turn around things for your good.
kubadilisha mambo kwa ajili ya wema wako.
The Bible says all things work together for good that those who love God, that are called according to his, that are called according to his will.
Basi Biblia inasema kwamba
All things work together for God.
mambo yote hutenda kazi kwa wema kwa wale ambao wameitwa kwa jina la Bwana.
All things work together for them that love God and are called according to his will.
Mambo yote hutenda kazi kwa wema kwa wale ambao wanaitwa na jina la Bwana na wanaenda sawa na mapenzi yake.
The Bible says you can turn things to work all for you.
Biblia inasema unaweza kufanya mambo yageuke yakufanyie kazi
If you know it is your will and it has been denied you.
kama unajua ni haki yako na ulinyimwa.
The secret is the key of losing.
Siri ni funguo ya kufungua.
Lose it and all things will work together for you.
Fungua na basi mambo yote yatakutendea kazi.
Apply the keys of prayer.
Katumie funguo ya maombi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nothing happens.
Hakuna kinachotendeka.
Hear me, beloved.
Hebu nisikieni wapendwa, hakuna kinachotendeka pasipo maombi.
Nothing happens without prayer. It is prayer, or rather, prayer is the reason for success in the life of a believer.
Maombi ndiyo sababu ya ufanisi katika maisha ya mwamini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. It is prayer, through prayer, that you invite God into your affairs.
Hallelujah. Ni kupitia maombi ambapo unamwalika Mungu katika masuala yako.
Men of prayer attract God's pleasure.
Watu wa maombi huvutia kupendwa na Mungu.
Proverbs chapter 15 verse 8.
Methali 15:8.
Proverbs
Methali
verse 15. Oh, sorry, chapter 15 verse 8.
mlango wa 15, mlango wa 15 aya 8 inasema hivi:
It says this: the sacrifice of the wicked is abomination before the Lord, but the prayer of the upright is his delight.
sadaka za mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
So if a wicked man offers to God the sacrifice of praise, God says that is an abomination before him.
Basi mtu mwovu ama mbaya anapotoa sadaka za sifa kwa Bwana, Bwana anasema ni chukizo mbele zake.
Hallelujah.
Haleluya.
It is unacceptable before God.
Haikubaliki mbele za Bwana.
But the prayer of the upright,
Lakini maombi ya wanyofu wenye haki
the righteous, it is God's delight.
basi ndiyo furaha ya Bwana.
God enjoys when we pray.
Mungu hufurahia wakati tunapoomba.
God loves the atmosphere of prayer
Mungu anapenda mazingira ya maombi
created by his children as they seek and call upon his name, as they pour out their hearts in thanksgiving to him.
yaliyoundwa na watoto wake wanapotafuta na jina na kuita jina lake, wanapomimina moyo wao kwa shukrani mbele zake,
It is God's pleasure.
basi ni furaha ya Bwana, wanafurahia ndani yake.
He delights in it. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer does not only bring to the believer tremendous blessings,
Maombi hayamletei tu mwamini baraka tele,
but also brings great joy to our Father in heaven.
bali pia mletea Mungu wetu furaha kuu.
The prayer does not just release blessings from heaven to you, but it also makes God happy.
Maombi hayaleti tu majibu ya maombi yetu kutoka juu, bali pia humfurahisha Mungu.
No wonder the devil does not want you to pray.
Haishangazi kwamba shetani hataki ukaweze kuomba.
Oh, God must take pleasure in us
Mungu lazima akaweze kutufurahia
before he releases his blessings on our lives.
kabla ya kuachilia baraka zake maishani mwetu.
When you pray, it God's delight.
Unapoomba basi ni furaha ya Bwana,
He has pleasure in your prayer.
anafurahia maombi yako.
That is what drives him to bless you.
Basi hiyo ndio msukuma ili akubariki.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God delights in your prayers.
Mungu hufurahia katika maombi yako.
You make God happy when you pray.
Unamfurahisha Mungu unapoomba, unamsisimua Mungu unapoomba, unapomwambia yeye ni mkuu kuliko vyote, unapomwambia kuna kama wewe,
You excite God when you pray. When you tell him he is greater than all. When you tell him there is no one like him. Oh, when you lift him up and elevate him in your prayer, even without telling him your needs, God is excited when you pray to the extent he's looking for your needs to fulfill them.
unapomuinua na kumkweza katika maombi yako, hata pasipo kumwambia mahitaji yako, Mungu anasisimuka unapoomba kufikia kiwango kwamba anatafuta mahitaji yako ili ayatimize.
Everything comes to a standstill when a Christian stops praying.
Kila kitu kinatulia wakati Mkristo anapoacha kuomba.
When you stop praying, everything stops.
Basi unapoacha kuomba kila kitu kinasimama.
When you begin praying, things start moving for you.
Unapoanza kuomba mambo yanaanza kusonga kwa ajili yako.
This Friday, you might be watching this video maybe on a particular day, but I want you to know.
Basi Ijumaa hii huenda unatazama video hii kwa siku fulani, lakini nataka ujue,
I'm saying this Friday because it's a day of prayer.
nasema Ijumaa hii kwa sababu ni siku ya maombi,
But I want you to know that we not need to pray always, not only on Fridays.
lakini nataka uelewe kwamba ustahili kuomba tu Ijumaa, bali kila siku, kila wakati.
Now, prayer, my brothers and sisters,
Basi maombi, ndugu yangu, dada yangu,
it takes success and victory
inatoa ufanisi na ushindi
from the realm of the spirit and makes it manifest into the natural, into our own lives.
kutoka katika nyanja za roho na kusababisha zidhihirike katika maisha yetu ya kawaida.
Prayer transfers the victory from the realm of the spirit.
Maombi huhamisha ushindi kutoka katika nyanja za roho.
Because when you pray, you attain, you conquer, you attain victory in the realm of the spirit.
Maana unapoomba unapata ushindi kutoka katika nyanja za roho.
You bind, you rebuke, you destroy, you scatter, you dismantle.
Unakemea, unafunga, unaharibu, unatawanya.
You plead, you advocate in prayer.
Basi unasina kuweza kutetea katika maombi.
Then when it is granted in the realm of the spirit,
Alafu inakirimiwa katika nyanja za roho.
it is now manifested in the natural.
Alafu inadhihirika katika ya kawaida.
God will delight in blessing you.
Mungu angefurahia kukubariki, lakini usipoomba baraka zinakaa katika nyanja za roho.
But if you don't pray, the blessings remain in the realm of the spirit. Hallelujah.
Haleluya.
It is because prayer is what moves the heart of God.
Ni kwa sababu maombi ndio husongeza mkono wa Mungu.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
Prayerlessness gives advantage to your adversary.
Kukosa kuomba kunapatia maadui zako nafasi.
Prayerlessness strengthens your enemies.
Kukosa kuomba kunatia maadui zako nguvu.
But prayer secures favor for you
Lakini maombi huhifadhi kibali kwa ajili yako kutoka kwa Mungu.
from God. Favor which cannot be secured or attained in any other way.
Kibali ambacho hakiwezi kuhifadhiwa ama kupatikana kupitia njia nyingine.
Hallelujah. You know how Jesus said that prayers can move mountains, you know?
Haleluya. Unajua jinsi Yesu alisema maombi yanaweza kung'oa milima.
If you speak to that mountain and tell it to go to the sea,
Ukiombea, ukinena na ule mlima na kuambia ung'oke uende baharini,
if you don't doubt, Mark chapter 11.
usipokuwa na shaka. Marko 11.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Mark chapter 11, verse 23 says,
Marko 11 aya ya 23 inasema,
For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith, meaning the things that he prays, shall come to pass, he shall have whatever he says or prays.
amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo ama aombayo yametukia, yatakuwa yake.
Yatakuwa yake. Therefore I say unto you, say it,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
whatever you desire,
yoyote myaombayo mkisali,
when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
So prayer is the secret of fulfillment of desire.
Basi maombi ni utimilifu wa tamanio.
Whatever mountain is standing between you and the fulfillment of your desires
Mlima wote unaosimama kati yako na kutimizwa kwa matamanio yako
can melt and be dissolved as you pray.
unaweza yeyuka na kutoweka unapoomba.
I lift up my hand to the Father and I pray for you in the mighty name of Jesus.
Ninainua mkono wangu kuelekea kwa Baba, ninakuombea kwa jina kuu la Yesu.
Any mountain standing before your destiny, any mountain of
Mlima wowote ambao umesimama mbele ya hatima yako,